Mtu wako wa status, nikikwambia status mwanangu, unamaanisha kwamba naweza kuwa nipo status nikakuaga ya kwamba nimelala, kumbe na kuzumu tu mwanangu, useme jambo mimi nipite na wewe. Hii hapa ni Baba Lao TV na mimi naitwa Ronnie Nyombinyo aka Kantu, nikimaanisha ya kwamba mimi bana, jicho langu lipo nyanya sana, na nikichunguza kwa chini sana nitakuona una jambo ambalo unataka kuja kuniambia. Leo niko na brother yangu hapa, tunataka kwanza tupige naye mastori na jamaa anaimba gospel. Unaona bana, ni mwana gospel huyu jamaa. Brother, inakuwaje?
Safi, inakuwaje?
Uko poa?
Ya, kama kawa.
Karibu sana kwenye Baba Lao.
Asante sana.
Asante.
Ya.
Hivi maana asante nini?
Asante ni jambo la kushukuru, kusema kwamba tena na tena.
Tena na tena.
Ya.
Kwa hiyo ukirudilia tena ndo naomba asante.
Ya.
Usiporudia
Ah, inategemeana.
inategemea.
Ya.
Nikuite nani kwanza basi?
Ya, mimi natambulika kama J Modest.
J Modest.
Ya.
Una jina lingine baada?
Ah, no, jina lingine ni kwamba kama nilivyo, jina linafahamika kwamba ni J Modest. Ya, hilo tu.
Asante sana. Eh bani, sisi sote tunajua kama wewe ni mwana gospel. Acha tu brother yangu kameramani. Sote tunajua kwamba wewe ni mwana gospel. Sasa tunataka tuelewe hivi gospel ni nini hasa?
Oh, asante. Ya, gospel ni injili. Ya, gospel kwa Kiswahili tunasema ni injili. Ya.
Kwa nini Waswahili msiweke gospel iwe kwenye yani tuseme kwenye muonekano wenu binafsi, muigeuze ile injili, yani iwe injili tu, muwe waimbaji wa injili. Yani unasema tu mimi ni mwana injili. Vipi?
Ya, inategemeana. Kuna watu wanatumia hivyo kusema kwamba mimi ni mwana injili, ila kwenye injili kuna tofautiana. Kwenye injili kuna wale wanaoenda na ubiri manjiani, ya, na kuna sisi ambao ni waimbaji. Ndio maana unakuta kwamba tukawa tumetofautiana kwamba huyu anajiita wana gospel lakini yote ni injili.
Watu wengi sana na hususan nyinyi wana gospel, nyinyi waga mnatuchanganya sana mjue. Mara nyingi sana waga mweki yani tuseme mahusiano yenu waga muyaweki wazi. Hivi kwanza hiyo kitu waga inatokana nini?
Ya, inategemeana na mtu mwenyewe alivyo, kutokuweka mahusiano yake wazi kulingana kwamba labda yani kuna watu unajua unapoficha kitu chako kwamba hiki kitu ambacho kinahitajika kiwe private au kiwe public kwa ajili ya watu watambue au wasitambue, inategemea na mtu mwenyewe anavyojisikia kwa malengo yake binafsi. Ya, ila kuficha mahusiano sio jambo zuri kivile.
Hivi wewe una mahusiano na sister fulani au dada fulani au mwanakwaya fulani tuseme hivyo? Kwa sababu nyinyi wana gospel nyinyi da waga tuwaamini sana, tuambie kidogo.
Ya, sawa. Mimi ambacho nitasema ni kwamba kwenye mahusiano kweli mimi nipo na mahusiano. Ya, na nina mke. Niweke watu wazi, labda kwa wale ambao walikuwa hawajafahamu ni kwamba mimi nina mke na nina mtoto mmoja.
Naam.
Ya, ila kwa sasa naweza nikasema niko na mke na nina mtoto mmoja, ila sipo nao hapa, wao wapo Marekani, mimi nipo hapa Chechenia.
Naam.
Kwa hiyo huo ndio ukweli kamili, maana nimeona sana maana ya watu.
Yaani kuna tokea tokea kama mabinti binti fulani hivi kukutext text hivi.
Ya, hizo ni changamoto ambazo zipo na tunazipitia, ila inabidi kukaushia, maana zinatuweka majaribuni sana. Kwa wasiokuwa na imani thabiti lazima kuanguka kabisa.
Yaani anaweza kaanguka kitu chake. Wangapi ambao washawahi kukutext hivyo afu wakakuangusha kiimani?
No, kuna niseme kwamba ni baadhi, lakini hawakufanikiwa kuniangusha, japokuwa kwamba unajua sisi ni wanaume na mwanaume siku zote huwaga anaumbwa kwa tamaa. Kwa hiyo haikukosaga kwamba huyu vipi nipite au vipi, lakini ikabidi kwamba nikajiangalia nipo kwenye nafasi gani, ikabidi kukausha. Ya, kwa hadi kwa sasa hivi nipo kama sipo vile. Kwa nikikwambia kwamba nipo kwenye mahusiano lakini sijui kama ni mahusiano gani, usinishangae.
Hivi ushawahi kuanguka kwenye imani mara ngapi?
Kuanguka kwenye imani no, sijawahi kuanguka kwenye imani, bali huwaga tunajikwaa.
Naam. Ndio kuanguka hiyo.
Ya, kujikwaa. Hamna kujikwaa kupo. Kwa hiyo tunajikwaa na tunasimama, tunaendelea na safari.
Asante sana. Asante sana bwana. Wana gospel tuangalie sana mwanangu, tuangalie sana. Hivi unamjua Yesu bro?
Ya, namfahamu.
Unamjua Yesu?
Namjua Yesu.
Ushawahi kumuona?
Ah, sijawahi kumuona. Ila ya, kwa imani yangu namjua Yesu.
Hujawahi kumuona? Unamjua kabisa.
Ya.
Hata sura lakini hujawahi kumuona.
Amna. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukavisema kwa macho ya kibinadamu vikaa labda vinawasilia fulani, lakini kwa macho ya kiroho ni vitu ambavyo vina ukubwa zaidi. Kwa hiyo hata wanasayansi wenyewe hawamjui Yesu. Kwa hiyo Yesu namjua kama vile alivyo.
Hivyo naamini kweli Yesu ni Mungu?
Ya naamini hilo.
Yesu ni Mungu.
Ndio.
Kwa nini akasema kwamba nimeacha mbinguni Baba yupo?
Unajua katika Utatu Mtakatifu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini ni kitu kimoja ambacho kinafanya kazi kwa wakati. Sawa. Ina maana ni kama hivyo ambavyo uko hapo. Una macho, una pua, una mdomo. Macho ana kazi yake ni kuona. Hautasema kwamba sikio lione. Ya, lakini yote moja kwa moja tunakusema kwamba ni Mungu. Ya, kama vile unavyosema kwamba ni mwili, ndivyo unavyosema kwamba ni Mungu. Kwa hiyo Yesu na Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe, Mungu ni cheo. Ya, lakini kazi ambazo anafanya ni mtu mmoja ambaye ndio Mungu mwenyewe.
Asante sana. Tuachane na hayo, hatupo huko. Sasa tunataka tuelewe kitu kimoja. Unajua siku hizi mbili tatu hapa mlikuwepo kwenye kikao ambacho hatukujua kilikuwa nahusiana nini. Licha ya kwamba tuliulizia wakubwa zenu walisema kwamba sisi hatuhusiki kujua zaidi sana kwenye kikao kile. Kwanza kabisa, hivi kamati ipo?
Ya, kamati ipo na inafanya kazi.
Nafanya kazi kabisa kwenye kamati?
Ya. Kabisa.
Kwa wale wakuu, wewe upo?
Ya, nipo.
Upo nani?
Mimi kule mimi ni protocol.
Wewe ni protocol.
Ya.
Ulijipachika cheo hiyo au umepewa tu cheo na wakubwa zako?
Watu wamenichagua. Ya, watu wamenichagua.
Kwa hiyo wana gospel wote wamechagua kabisa, yani hawajafahamu mambo ya kikekeke pale.
Ya. Uhakika. Na hii ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo ukifanya hivi unakuwa unaharibu. Kwa hiyo fanya kwa moyo.
Naam.
Ya.
Hivi tangu uanze kuimba blaza, unaikubali nyimbo zako ngapi kwanza wewe kama mwana gospel?
Ya, katika nyimbo zote mimi nazikubali kwa kuwa zote zinatoa neno ambalo linaweza kuponya moyo. Kwa hiyo zote nakubali.
Zote unakubali.
Ya, nyimbo zote.
Hivi kuna kigongo ambacho unakiandaa au unakipika kwa sasa hivi?
Ya, kwa sasa hivi kuna nyimbo ambazo zipo na IP yangu, nadhani muda mrefu nitautangaza, lakini wimbo ambao upo sasa hivi ni wimbo ambao naenda kuachia Jumamosi. Ya, unaitwa Nina Haja Nawe. Naenda kuachia Jumamosi saa 12 jioni, itakuwa ipo online kwenye channel yangu ya J Modest TZ YouTube pale. Ya, kwa ambacho nitasema nitaomba support ya watu waje wasikilize neno na pia tusaidiane kwenye kusambaza, itakuwa jambo jema sana.
Asante sana. Hivi blaza, nataka niulize neno moja hapa. Unijenge na mimi nijue, kwa sababu nyinyi wana gospel ni wana injili, yani mnahubiri, sawa? Hivi mtu anaweza akaaminije katika kweli?
Kuamini katika kweli. Ya, kweli yako ni niseme kwamba ni imani yako wewe kama wewe unaamini nini? Sawa. Lakini kweli inategemeana na kweli ipi ambayo unazungumzia wewe. Kwa hiyo ningehitaji kuelewa kama unazungumzia kweli ipi.
Yaani hapa nilitaka kulenga zaidi sana roho. Hivi naaminije roho? Yaani roho wa kweli namwaminije?
Okay, asante. Unajua bro, ndani ya mwili kuna roho tatu. Kuna Roho Mtakatifu ambaye ni roho wa Mungu. Kuna roho wa shetani na kuna roho kwako mwenyewe.
No.
Kwa hiyo hizi roho tatu, roho wa Mungu asipofanya kazi utatumika na roho ya shetani. Na kama roho ya shetani hatofanya kazi basi utatumika na roho wako mwenyewe. Kwa hiyo cha kwanza, ili kumjua Roho Mtakatifu, chunguza yale anayoongea. Roho Mtakatifu hawezi kuja kuongea kwamba wanangu, sijui mimi nimesema kwamba sijui kesho mnaenda Ulaya. Kesho mnaenda Ulaya, unajua ndio roho za sasa hivi. Kesho mnaenda Ulaya, sijui mwaka watu wataenda sana Ulaya. Ni jambo ambalo lipo. Sawa? Ni jambo ambalo linafanyika kwamba watu wanaenda Ulaya. Kwa hiyo hilo sio swala kuja kutuambia kwamba mtaenda sana Ulaya. Tunajua kwamba watu wanaenda Ulaya. Kwa hiyo huo ni roho wako mwenyewe. Au umesikia watu wanaenda Ulaya, au umekuja huko umesikia fulani fulani amegombana huko, unakuja na wewe. Hey, say sijui fulani na fulani imegombana. Hey, Mungu hataki hivi. Sasa Mungu hataki hivi, wewe ni nani? Kwa unakuja kusema kwamba ni roho wako mwenyewe, lakini kuna roho yule anayekuja. Roho wa Mungu anakuja na anaongea.
Nimekuja hapa ni kwa ajili ya hili na hili na hili na hili ambalo yeye analiongea yeye kama yeye, aongeti anasema fulani, no, anasema yeye kama yeye, na matokeo ambayo anaongea mtayaona.
Asante.
Yeah.
Naam, nimeelewa kitu hapo. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kuna watu ambao wanaojipachika roho wa uongo katika kanisa au katika dini?
Yaani ni wengi sana, wengi sana wana roho wao wenyewe. Ya kama nilivyotangulia kuambia kwamba na roho tatu, roho ya Mungu, roho ya shetani na roho kwake mwenyewe. Kwa hiyo hao wengi sana tumika na roho wao wenyewe. Na kuna wengine wanatumika na roho za shetani ambazo zinaponya. Unajua shetani anaponya magonjwa. Kwa hiyo anatumika naye. Yeah, kwa hiyo ni
E bana, nikiwa na J Modest katika exclusive interview kutoka Baba Lao TV. Naam, sasa braza, kwa sasa hivi mpoje kwanza kama wana gospel?
wana gospel kwa sasa hivi. Yeah, niseme kwamba jambo la kwanza ambalo mimi naliona kwenye gospel yetu sasa hivi, wengi wanashindwa kusimamia nafasi yao, wengi wanafanya hii kama biashara kwao. Mwana gospel, yani unasikia ni mwana gospel lakini hafanani. Yeah. Kwa hiyo wengine wanakuwa wanafanya tu, fulani anafanya hivi na mimi nitafanya hivi. Kwa hiyo sasa hivi gospel hatuiheshimishi, niseme hivyo. Hatuheshimishi gospel sasa hivi. Ndio maana wale wenzetu wa upande wa pili kule wanakuwa na viwango vikubwa sana kuliko sisi wana gospel, ni kwa ajili ya kwamba sisi kama sisi hatuheshimishi gospel yetu. Yeah.
Hivi kuna kitu ambacho mnakichoma au mnakipika kwa sasa hivi kama wana gospel wote kwa sasa, yani mfanye kitu kimoja?
Hiyo inategemeana na kwamba baada ya kukaa chini na kamati tutaliongea hilo ili tufanye hivyo, lakini kuna zile za emergency zinaweza katokea zikafanyika, lakini hilo ni swala ambalo linaangaliana na uongozi. Yeah.
Hivi mwana gospel gani ambayo waga yani waga ukimuona unaona au akifanya jambo fulani waga linakukera sana, yani waga mpatani hivi ni nani ujue?
Amna, sinaga na nina mtu, yani watu wote ni sawa tu.
Kuna mtu ambaye anakutilia tilia mambo ya unafiki nini
Hapana.
yapo kwenye kazi yako eh?
Mimi ni mtu wa watu, kwa watu wote nawapenda na wananipenda pia.
Wanakupenda sana.
Yeah.
Hivi hakuna group yoyote ambayo wewe ushawahi kujiunga kwenyewe na ukatoka kwanza?
Amna, mimi nipo kwenye grupu ambao nilianza mimi pamoja na mwenzangu fulani, tukawa tumelitengeneza hilo grupu ambao inaitwa New Life Gospel Music. Yeah, hadi sasa hivi nipo, sio kwamba eti kwa sababu nimekuwa sijui nipo huku kwa kuwa na jina langu binafsi na no, kote nafanya.
Zote unafanya.
Yeah, ni kazi ya Mungu. Yeah.
Yaani kazi ya Mungu haina makosa.
Haina makosa ya.
Yaani kote unafanya, kote upo.
Yaani kote nipo.
Unaimba kwaya ndani ya kanisa.
Yeah, ndani ya kanisa mimi ni mwimbaji. Yeah, mwimbaji kabisa.
Tumesikia kwamba wana gospel nyinyi kwa sasa hivi hamuna, yani hamuna ule upamoja. Yaani kama mimi nikikutumia linki, kama mimi ni mwana gospel, wewe utafanya ile linki au utafanyia kazi. Hapo ipo vipi blaza? Tuambie kwanza.
Yeah, unajua bro, niseme kwamba kuna watu ambao sasa hivi wimbo wao ukifika 1K tu, ametoa ngoma imefika 1K, anajiona ameshakuwa star tayari. Kwa hiyo anaona kusupport wale watu wa chini, kwa hiyo anaona kama no, yani hamna chochote. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni kulingana na mioyo ya watu, ni kulingana na mioyo ya watu. Kuna mtu anaweza kanitumia link na akafanya kazi, lakini kuna wengine wanaona tu link hapo, anapita nayo hivyo. Kwa hiyo ni ukosefu wa nini? Wa upendo ndani.
Upenda.
Yeah.
Kweli kabisa.
Hiyo ni kweli.
Neno moja basi kwa wana gospel wenzio ili twende kumaliza kipindi chetu.
Yeah, kwa wana gospel wote niseme kwamba jamani, tuungane, tutengeneze nguvu, kwa kuwa umoja ndo nguvu, matengano ni udhaifu. Unaposapoti mwenzako afike mbali, ni zidi unazidi kupandisha thamani ya gospel. Kwa hiyo tusiwe na utengano. Mwenzako kutumia link akifanya kazi, shika ile kazi kama ya kwako, ili kazi ziendelee mbele na tutafanya vitu vikubwa sana tukiwa pamoja. Yeah.
Hivi kuna mwana gospel mkubwa zaidi sana ambayo uwaga ukimuona wewe akifanya jambo, yaani unaona huyu mtu anafanya ni nani?
Wana gospel wote hapa kambini naweza kusema kwamba ni wakubwa wote. Ina maana mimi nakubali kila mwana gospel ambaye yuko humu. Kwa hiyo sioni mdogo, labda mdogo atakuwa ni mimi. Yeah.
Yaani wewe ndio mdogo
Mimi ndo mdogo kuliko wote, lakini wote ni wakubwa zangu. Kwa hiyo wanafanya vitu vizuri, ila tu ambavyo nitawashauria wakubwa zangu ni kwamba waangalie wanachokifanya.
kabisa.
Ya Kiswahili, so unaelewa tena.
Naam, naam.
Yeah, kwa hiyo waangalie jambo ambalo wanalifanya linaonekanaje mbele za watu. Itakuwa ni jambo jema sana.
Itakuwa
Tuendelee kushikamana na kufanya kazi kwa pamoja ili tufikie malengo. Pia Tuendelee kusapoti Baba Lao TV, maana ni TV ambayo inafanya vitu kwa ubora na inazidi kupeleka vitu kwa kasi sana. Kwa hiyo tusapoti ili tufike mbali. Asante.
Asante sana. Bwana, hayo yalikuwa maneno kutoka kwa Blaza J Modest. Neno la mwisho ambayo mimi nataka kwanza nikuulize neno langu la kizushi Blaza, ili tuchangamshe watu ubongo kidogo Blaza. Unaona bana, kuna maswali haya mawili. Unaona bana, eh? Nataka kwanza nikuulize swali moja. Unaona? Hivi vipi nipatie kwanza utofauti wa kaa na ukae. Nipatie utofauti hapo.
Utofauti wa kaa na ukae.
Naam. Naam.
Okay, ninaposema kaa namaanisha keti.
Naam.
Ukae ina maana ni uketi, ni kile kitu kimoja tu, yani ni jambo ambalo lipo, sema nini?
Naam. Lipo.
Hiyo ni mithali ya Kiswahili ambayo kidogo ni ngumu.
Naam.
Yeah.
Eh bana, kama utakuwa unajua jibu, comment hapo chini bana. Unaona? Nenda kasome mwenzako au nenda kamwambie mwenzako, mwambie kwamba eh bana, hivi nipatie ile neno, comment hapo chini, sitarudilia tena swali bana. Niambie neno lingine brother. Hivi kuna lugha gani ambayo uwaga unaielewa sana? Lugha kwanza, niambie lugha kwanza uwaga unaielewa.
Lugha ambayo mimi naielewa zaidi ni Kiswahili.
Kiswahili?
Yeah.
Unaelewa Kiswahili vizuri?
Kiswahili waga kina mwenyeji.
Naam.
Yeah, maana ni lugha ambayo kidogo ina mambo mengi sana.
Naam.
Yeah, kwa hiyo kwa yale machache ambayo naelewa ndo hayo.
Aha.
Yeah.
Okay, nini tumbo kuuma?
Nini tumbo kuuma?
Naam.
Tumbo kuuma ni maumivu ya tumboni. Yeah,
Ndo nini sasa?
ndo tumbo kuuma.
Eh bana, nataka tu kuchangamsha wewe shabiki ambaye unaendelea kunifuatilia hapa, na wewe kama unajua jibu comment hapo chini mwanangu, kuna lizawadi lako hapa kama Baba Lao TV itakutolea wewe kama wewe. Eh bana, endelea kufuatilia Baba Lao TV, bila kusahau mimi ni yule yule mtu wako wa status. Nikikwambia status inamaanisha kwamba naweza kuwa status lakini nikakwambia nimelala. Unaona bwana? Kumbe tu na kuzoom na kuzoom na kuzoom zoom zoom na kuzoom kidesign mwanangu. Nipite na wewe useme yani unaposema jambo mbaya, mimi napita na wewe kidesign bwana. Mimi naitwa Ronnie Nyobinyo aka Kantu. Endelea kusapoti Baba Lao TV ili kusogezeana kazi zetu zizidi kusonga mbele. Support.